TBC Digital. Karibu katika kipindi chetu cha uchambuzi cha Jukwaa la Chamwino. Leo tunakwenda kukusogezea mezani mada inayohusu ushiriki wa Rais Samia Suluhu Hassan ambavyo ameweza kuheshimisha ushirika katika taifa letu. Mchambuzi wetu wa siku zote ni Lugenzi Kabale na mimi ninayekuendesha kipindi hiki ni Adrina Mariki. Karibu uwe nasi sote katika kipindi hiki. Lugenzi, karibu. Hebu tuwaeleze wananchi ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake imeweza kuheshimisha ushirika.
Asante sana Adrina. Ya, hapo nyuma kutokana na matatizo ambayo yamekuwepo kwenye sekta ya ushirika, ilikuwa sasa ushirika ndio unawaingiza kwenye umaskini wanaushirika.
Miaka labda 20, 15 nyuma, 30, ushirika haukuwa unafanya vizuri kabisa kabisa kabisa. Na wale waliokuwa hawana imani sana na ushirika, mimi nilikuwa mojawapo, sio Bashe peke yake. Nilikuwa naona kama ushirika ni chaka la wizi, na nadhani siku nilozungumza nanyi Ikulu nilisema hivyo, nendeni mkabadilike, ushirika mna sifa mbaya. Lakini jinsi tunavyokwenda, viongozi wapya kuingia, mifumo kubadilishwa, hili kubadilishwa, ushirika sasa umesimama vizuri.
Huwezi kujadili mafanikio tulionayo kwenye cooperative society katika nchi yetu leo bila kumtaja Benson, na mimi nakushukuru sana.
Nakumbuka jambo muhimu sana ambalo hata watazamaji wa TBC Digital wanatakiwa kulifahamu ni kwamba ushirika ni fedha, ushirika ni biashara, inahitaji usimamizi wa karibu sana kama ambavyo sekta ya benki inavyosimamiwa. Kwa bahati mbaya hapakuwa na usimamizi huo katika sekta ya ushirika. Nini kilitokea? Mosi, viongozi wa ushirika wakajimilikisha ushirika. Badala ya ushirika kuwanufaisha wanaushirika, wakaanza viongozi kunufaika zaidi na ushirika kuliko wanaushirika. Lakini jambo la pili ni kwamba wizi na ubadhirifu kwenye vyama vya ushirika ndio ikawa ni wimbo wa kila siku. Vyama vya ushirika vikawa na madeni yasiyolipika. Matokeo yake mpaka ikahatarisha hata mali za vyama vya ushirika ambazo walikuwa navyo, ikafika mara zinapigwa mnada ili kufidia yale madeni, lakini madeni wanaushirika hawahusiani nayo. Sasa kuingia kwake mheshimiwa, tume hii ameiwezesha sana. Amewezesha kwa njia gani? Mosi, rasilimali watu. Tume imeweza kupata wafanyakazi wa kutosha. Lakini cha pili, tume hii sasa ukilinganisha mwaka 2021 alipoingia madarakani na leo tunapozungumza, bajeti ya tume hii imeongezeka maradufu. Sasa ni fedha hizo ambazo tume inapewa ndio ambazo zinawezesha kusimamia sekta ya ushirika. Lakini jambo la pili, kutokana na tume kupewa rasilimali fedha za kutosha na wafanyakazi wa kutosha, sasa tume sasa hivi inasimamia ushirika kidijitali. Imekuja na mfumo wa kielektroniki wa kusimamia sekta ya ushirika unaoitwa Muvi. Huu Muvi ni kwamba kila chama cha ushirika kimejisajili katika mfumo wa Muvi. Ni kwamba kila muamala ambao unafanyika kwenye chama cha ushirika unasoma kwenye Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Ya ushirika
Yaani hapafanyiki muamala bila kusoma kwenye nani?
usiopita. Hivyo tunaweza kusema mifumo inasomana.
Inasomana. Sasa nini manufaa ya mfumo wa Muvi? Maana yake tume sasa ina uwezo wa kusimamia sekta ya ushirika hata kwa mtu aliyoko Kantalamba kule katika mkoa wa Rukwa, pembeni kabisa ya nchi, lakini kwa mtu aliyeko Nyasa kusini mwa Tanzania kule inaweza kuona, lakini mtu aliyeko Kyerwa au Karagwe inaweza kuona, mtu aliyoko Tarime kule ndani kabisa inaona.
Unaona,
Sasa hii nachotaka kusema hapa ni kwamba tunapozungumzia ushirika, nimekwambia ushirika uko kwenye kila sekta, ushonaji, sijui kilimo, ufugaji, uvuvi, madini, kila sehemu.
wavuvi
Sasa hebu kwa makadirio yako, kuna vyama vya ushirika vingapi hapa nchini? Hiyo tume inasimamiaje vyama vingi kama namna hiyo?
ni ngumu kusimamia kama hakuna miundombinu wezeshi
Ni ngumu sana. Sasa kupitia mfumo wa Muvi majibu yote yamepatikana. Hayo ni mapinduzi makubwa sana ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya sita katika sekta ya ushirika chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr.
katika sekta ya ushirika. Ndio.
Samia Suluhu Hassan. Hii Muvi bila tume kuwezeshwa fedha, bila tume kuwezeshwa wataalamu, isingeweza kufanya. Kwa hiyo hapo ameuheshimisha ushirika, kwa sababu sasa ukiwa kiongozi wa ushirika, ukiwa na dhamana kwenye ushirika, unawajibika Kwa mamlaka ambayo imekuweka pale, kwa wanachama, lakini pia kwa tume ya ushirika. Lakini jambo jingine muhimu sana, nimesema ushirika ni fedha. Napozungumza na wewe kwa makadirio ya haraka haraka, kwa kadri ninavyofahamu, mali na fedha ambazo ziko chini ya sekta ya ushirika hapa nchini takriban trilioni 2. Hizo ni mali na fedha cash. Sasa huko nyuma hawa watu wa ushirika walikuwa hawana benki. Hizo fedha zote wanazipeleka kwenye mabenki ya biashara. Sasa mabenki yale ya biashara, kwanza wao wana fedha pale ndani, lakini wakienda kukopa wanapigwa riba. Sasa una fedha lakini unaenda kuweka fedha kwenye chombo cha fedha ambacho huna sauti nacho, manake wewe unanyonywa. Sasa kupitia serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha sasa sekta ya ushirika kupata benki yao inaitwa Benki ya Ushirika ya Tanzania. Maana yake ni kwamba wanaushirika sasa tena wameweka fedha zao pamoja kwenye chombo chao cha fedha, na fedha zao zote zitakuwa pale. Biashara inayofanywa na ile benki ni biashara ya wanaushirika. Kwa hiyo kwanza fedha zao ziko salama, pili wanapofanya biashara, mwisho wa mwaka ile benki ikipata faida, ile faida wanagawana tena wanaushirika. Huu ni ukombozi mkubwa, sehemu ya kabisa
Kwa wanakuwa ni sehemu ya faida iliyopatikana na wana uhakika pia na pesa zao na wanajua ni nini zinafanya.
kabisa. Sasa hebu fikiria kwa miaka mingapi fedha za wanaushirika zimepotea kwa kuweka fedha zao kwenye mabenki ya biashara.
Ni miaka mingi.
Sasa hiyo ni matunda na kazi nzuri kabisa ambayo tunasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameuheshimisha ushirika, wamekuwa na chombo chao cha fedha. Lakini jambo jingine muhimu ambalo unatakiwa ulifahamu ni kwamba katika mambo makubwa ambayo ameyafanya ni uboreshaji na kuweka miundombinu thabiti katika bodi ya usimamizi wa mfumo wa stakabadhi za ghala. Hii ni bodi ambayo imekuwepo kwa muda, lakini huko nyuma ilikuwa kidogo haijakaa vizuri. Lakini ndani ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe ameweza kuimarisha sana hii bodi ya stakabadhi za ghala.
Za ghala.
Hii bodi ni kitu gani na inafanya kazi gani? Hapo zamani wakulima pamoja na juhudi zao zote wakilima mazao walikuwa wanasubiriwa barabarani na walanguzi.
Au wanafuatwa shambani.
Wanafuatwa shambani na mlanguzi au yule mnunuzi mjanja mjanja, yeye ndo anapanga bei.
Anapata mteremko
Anasema bana, huu mpunga wako mimi nitanunua. Yeye ndo anapanga bei. Lakini kupitia bodi ya usimamizi wa stakabadhi za ghala, wakulima kupitia vyama vya ushirika mazao yao wanakusanya kwa pamoja, wanapeleka kwenye ghala ambalo liko chini ya bodi. Ikishaingia pale ule mzigo kwenye lile ghala, chama cha ushirika kinapeleka ripoti wapi? Tume ya ushirika pamoja na bodi ya stakabadhi za ghala. Wale wanapeleka kwenye soko la bidhaa TMX. TMX iko chini ya Wizara ya Fedha, inayaweka haya mazao sokoni kupitia mtandao wa kidunia kwa kutengeneza mnada. Nini inachokifanya TMX? TMX wanaangalia kwenye mitandao duniani, wanaangalia bei ya standard price ya zao fulani, kwa mfano kakao au kama ni korosho. Wakishapata ile standard price, kwa mfano tuseme kwa siku hiyo labda tani moja ya korosho ni $3,000, wanaangalia sasa. Wakija kuweka lile zao kama ni korosho au kokoo au ufuta, wakishapata ile bei wanaweka pale kwenye soko, kwenye mtandao duniani, wanaanzia pale kwamba hapa tunafanya mnada, bei ya chini kabisa ni $3,000, shindaneni. Hong Kong wanaingia kwenye mtandao, wanasema sisi tutanunua kwa $3,100. Kuna kampuni nyingine iko China wanasema sisi tutanunua kwa $3,200.
ya juu zaidi.
Nyingine iko Australia. Kwa hiyo wanashindana, mwisho wa siku inafika mara pap, bei labda tuseme imekwenda $3,700. Sawa sawa. TMX inapeleka taarifa kwenye mfumo wa ushirika kwamba bei iliyopatikana ni hii hapa. Wanaulizwa wakulima, je, bei iliyopatikana ya juu kwenye huu mnada ni hii hapa, mnauza? Kama hawajaridhika na ile bei wanasema hapana, kwa hiyo hatuuzi, hebu tukae wiki turudie tena.
Hapana.
Huo uwezo ulikuwa umeporwa kabla ya kuanzisha kwa stakabadhi za ghala. Sasa Adrina, niambie, mtu anayekurejeshea haki yako ya kusema unauza bidhaa yako kwa bei hii, huyo mtu unamhitaji?
Ni champion.
Ni champion. Adrina ameuheshimisha vizuri sana. Na nikwambie tu jambo jingine ambalo muhimu ni kwamba kwanza amerejesha ile mamlaka ya mkulima kusema anauza kwa bei gani. Nikupe mfano wa baadhi ya mazao ambayo yamepanda bei kutokana na stakabadhi za ghala. Zao la korosho, huko nyuma kabla ya mfumo huu Bei ilikuwa ni ya hovyo kabisa, na utakumbuka we kama mtu wa sekta ya habari makelele yalivyokuwa mara baada ya msimu wa korosho ukianza. Sasa hivi unasikia hizo kelele?
Kelele kwa kweli zimepoa.
Ukisikia mayowe na kelele, watu wanasherehekea kwamba wamepata pesa na bei imepanda.
Bei imepanda. Ninakumbuka pia ile ya mbaazi kupanda bei, ni sababu ni hiyo hiyo.
Ni hiyo hiyo ya stakabadhi za ghala.
Ndio.
Mfano mwingine ni zao la kokoo. Zao la kokoo kabla ya stakabadhi za ghala ilikuwa kati ya shilingi 1,500, umepata sana 5,000 kwa kilo, tena nayo kwa kukopwa na wajanja. Sasa hivi tunavyozungumza, kokoo kilo moja inauzwa zaidi ya 20,000 na kuna muda ilifika 30,000. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo wa stakabadhi za ghala.
Wa stakabadhi za ghala.
Pale kwenye stakabadhi za ghala yuko mkurugenzi mtendaji ambaye anaitwa Bwana Bangu. Toka bodi imeanza amekuwepo pale. Kwa kweli ameleta mabadiliko makubwa sana. Na Bangu huyu naamini kwa wakulima ni kama vile modeli yao kwamba nasema huyu ndio jembe letu hapa katika mfumo. Lakini cha mwisho katika stakabadhi za ghala, msimu wa kilimo wa 2024 na 25 pale katika stakabadhi za ghala yameuzwa mazao yenye thamani ya shilingi trilioni 4.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea Drina. Trilioni 4.
Hiyo ni milestone.
Milestone, yani trilioni 4 kupitia hizo fedha. Kabla ya stakabadhi za ghala ulikuwa hujui hata zimepitia wapi. Maana huyu atampa mkulima mkononi, huyu mwingine atamletea kesho kutwa, labda msingi 400,000 za mkulima zitatumwa mara tatu, 150,000, 50,000, 200,000 tena kwenye simu yake au na kadhalika. Lakini sasa hivi hayo mauzo yote yako recorded. Lakini jambo muhimu kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala ni kwamba sasa hivi kodi zote za serikali kutoka kwenye mazao zinalipwa, sababu fedha hizo zinapitia hapo, si unanielewa?
Zinalipwa kikamilifu. Ndio.
Na la mwisho ni kwamba yale mazao yakishauzwa na fedha ikalipwa, mkulima haendi kwenye ghala kusema kwamba mazao yangu yameuzwa nilipeni pesa yenu. Anashukia tu muamala kwenye simu, ti umelipwa fedha zako za mauzo ya mbazi 7,300,000. Yote hiyo ni kazi kubwa ya kuheshimisha ushirika iliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimalizie vya Mheshimiwa Rais, pembejeo, ruzuku ya pembejeo imebeba sana ushirika, imebeba sana sekta ya kilimo. Nakumbuka hii ruzuku ya mbolea inapitia kwenye vyama vya ushirika kwa sababu kule ndio wakulima wamesajiliwa. Lakini jingine kubwa ni kwamba katika vitu ambavyo Mheshimiwa Rais hapa nchini sasa hivi sekta ambazo anaona ni kama vile wapendwa wake, na kuthibitisha hilo aliwaalika wanaushirika kabla ya kufungua benki ya ushirika.
Ndio.
Aliwaalika Chamwino, yaani alitoka kule kwenye meza kuu akashuka chini kuinteract nao mmoja baada ya mwingine, unatoka wapi, uko wapi, na akawaeleza pale kupitia waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe na mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege, akasema ninahitaji kuwa nakutana na wanaushirika mara kwa mara.
Kwa mara.
Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama mwanaushirika hapa Tanzania?
Mimi niliyekuwa nikiendesha kipindi hiki ni Adrina Mariki na mchambuzi wetu wa siku zote mahiri Lugenzi Kabale. Tunasema asante, endelea kuwa pamoja nasi.